Hebu tueleze, uliambiwa kwamba zamani ulikuwa mchafu na Zari, lakini sasa unapendeza na ikatrendika hapa katika siku za karibuni. Mahusiano yako na Zari yakoje?
Hatuna mahusiano yoyote, tunahusiana vipi?
Sasa mbona mlipostiana ma Insta story?
Alinipost yeye Insta story, mimi nilipost alichonitumia. Kwanza I was shocked. Yaani sio shocked na maneno yake hayo ya kalabi. Haji, mimi nimetoka Keko, Uswahilini, Kurasini. Watu wanakuchamba mpaka wanakunywea uji. Mtu anakuchamba anakufuata maji anarudi. Kwa Zari alichamba pia kizu.
Anakunywa uji kivipi? Hebu ifafanua.
Yaani mtu anakuchamba anakuwa anasikia njaa, anakuweka kipolo, anaenda kula, anarudi, bado mada inaendelea, yaani unachambwa, ni siku nzima kichambo. Kwa Zari alinichambaje? Zari aliandika kwamba aliandika during a Tiffah pregnancy you were looking so dirty. I was shocked kwanza. Nikamview, kumalizia message ndefu, nikaview hivi ni yeye kwamba okay, let me continue kwa sababu let me say Haji Manara, Haji Manara. Tukimwongelea Haji Manara Tanzania sio Haji tu kwamba eti Haji wa Mbagala, hapana. Haji Manara msemaji, toa msemaji ni maarufu na ni mtu ambaye ameshashirikishwa kwenye klabu nyingi sana za Tanzania za mpira au tuseme za michezo. So Haji Manara unapomuongelea anamtafuta tu kweli Rayvanny akamDM ujumbe mrefu kama ampendi au hataki mema kuhusu yeye na kama amfuatilii. So I take it that way, ananiangalia, ana jicho lake la tatu, ana indigo in me, ngoja tuone anaongea nini. Kwa ulikuwa sijui dirty, ulikuwa sijui you're not like this, umejipata. So I'm like ulikuwa kama mtu wa uogi. Sijui sasa ni usoma ujumbe. Nika screenshot nika post Insta story. Watu wakaniambia ah, wewe ni mange dada wa taifa. Yaani Tanzania bidi muende shule. This was really insultation sijui. Sasa naona yani if it was insult ningegombana naye DM nikanyamaza. Sasa I put in public, mmeona kupitia mimi kutoka kwenye ukurasa wangu wa DM nimewekea story. Then unasema nimejizalisha, lakini haikuishia hapo. Mimi nilimjibu thank you, thank you for the compliment. Haijalishi sababu aje hata mimi nakusifia sasa hivi. Sasa kwambia aje zamani kwa msafi, sasa hivi kwa msafi sana. It doesn't make sense. Bwana aje bwana ulikuwa ovyo bwana. Ah, umejipata bwana tajiri. Ah, sasa hivi unang'aa, unaelewa? So I take in that vibe. Kama kuna mtu amechukulia njia nyingine. By the way, we are talking about Zari the boss lady here right now. Na kutoa hiyo siku na hilo sakata ndani ya wiki nikaona pia amenipost Insta story. So page ya Zari na page yangu ni kubwa, page mbili kubwa. Ikisema ananishirikisha kwenye page yake East Africa, let's say in the world, kutoa Young and Famous and everything wanaoifanya inajulikana. Na woman jamani, hata shoga yake chake mipambe. Yaani muda wowote jamani, Zari ndo South hii hapa mimi jamani, mabegi haya passport iko wapi kwa pani tuondoke South. Yaani watajua wenyewe. Yaani mimi hapa kuwa rafiki na mtu mwenye hela shoga yangu Zari, kama utapata hii Manara TV jamani, I love you. I'll be in South Africa anytime na sijai kufika. Passport ni ya blue, NIDA namba iko very mamngashi. Bambri cash. I don't care about people.
Nadhani Zari atakuwa atakusikia na Zari, kumbe unapendwa kiasi cha kwamba Gigi yuko tayari.
Ni tajiri, mwanamke mwenzao ametajirika, amefanikiwa, it doesn't matter which way, lakini ana uwezo kukuzidi. Kwa nini unamchukia? Kwa ajili ya mali yake au unajilinganisha nini na Zari Gigi? Hiyo ndio inakuja kwamba wanawake tukishikamana tunafika mbali. Wewe imagine sasa hivi Zari kaandaa ile party yake Zari All White Party. Amemwalika Gigi Money na ile gauni kama nilovalia leo Manara, ndio nakuwa niko pale hivi. Manara hivi. Hebu niangalie Zari inakuwa kwenye party yako hivi. Watu kwa wanakunywa sumu za panya.
Wanasema unapapatika sana kwa Nasib, kwa Diamond na unajipitisha pitisha kwake na
Kakwambia nini maana rafiki yako?
Huko mitandaoni. Mimi sia mimi na Nasib tunaongelea tu masuala ya ibada na nini, yatuongelea haya. Kweli unajipekecha na akijaa kwenye klempo utachukua
Sijawahi kujipekecha pekecha kwake. Naweza kusema nimemjua Nasibu muda mrefu kuliko wanawake aliwahi kudate nao. Namfahamu.
kuliko Wema?
Ah, asa Wema sikapita, akawa na Zari kapita, akawa na Tanasha kapita. Mimi niko pale naangalia, yani niko na mwamba, yani bra kaka take it. Kaka kula, kaka una njaa jamani. So let me tell you, benefit ya kuwa na karibu na Diamond sio mapenzi tu. Kama Mtanzania anaona kwamba usikute haya, what if kwamba kuna watu wanafanya vitu friend of benefit, what if there's benefit inside us? Sio hiyo love kama unahisi kama eti nataka nikae sio as a main chick, sio nikae kwa Diamond kama mke au girlfriend.
Aje narudia hivi, Nasibu hata kama unaangalia na najua utaangalia. Mimi ningetaka ungeona na nisingekukosa.
Eh?
Nasema ningetaka angeona na nisingemkosa.
Usingekosa.
Na yani jamani nisinge yani asingeniacha.
Asingekuacha. Lakini Nasibu yuko na Zuhura sasa hivi.
Sasa hivi ndio maana nasema nimemjua kabla hayuko na Tanasha.
Akisikia maneno hayo, akisikia Zuhura.
She's my friend, I'm celebrity, I'm open minded. Zula ni rafiki wa kike. Diamond ashakuwa na Zari ni nikaongea.
Msanii gani wewe sasa hivi wa Kitanzania hapa, hususan hata wa Bongo Movie au ambaye labda hujawahi kudate naye, akikutokea ghafla hutamwacha?
Diamond tu. Diamond huyo jibu moja.
Ha?
Yaani kaka ndo kula, kaka I'll vote for you. Yaani hata sasa hivi anataka kugombea urais, mimi nakuwa kada wa Diamond WCB. And let me tell you,
Wewe ni team WCB.
I'm not a team. I love Diamond yeye kama yeye WCB yake ikiwa nyuma. Yaani yeye ni personality ambayo imenitreat vizuri, imenisupport, ananipenda, whatever people say, nampenda. Haji nasikia joto.
Unampenda Diamond eh?
Ndio, kwani nafikiri anipenda?
Anakupenda?
Tunapendana. Siku hapa yenyewe kwenye party yako uliona love is real. Mlikuwa mnamvuta vuta mwenyewe, akasema wewe msalimie Gigi wangu, mwenye Nasibu wangu. Yaani lolote itakaongeleka, sijui kama kuna mtu anachukulia ni sexual, sijui ni love, sijui nini nini, just take it, just don't love the G. The G is OG. Yaani yule mwanaume amedumu kwenye maisha yangu kuliko hata mabwana zangu.
Lakini wewe unatajwa umetembea na wasanii wengi wa kiume, is it true?
No. Wanahesabika.
Hebu tutajie.
Jamani, Haji. Okay, na sio kwenye umaarufu huu. Nilikuwa kwenye mahusiano labda let's say Emedi, yeah, alikuwa Richie zamani nilikuwa soma
PhD. Rich Mtambalike.
Rich Mavoko.
Rich Mavoko.
Yeah, nikawagana huyu kusema na mtoto amepata.
Nani?
Sio msanii ila ni producer. Kwenye industry ni watu wengi wengi.
Ni producer anaitwa nani?
Niaba ila mimi hatari. Sio wengi, yani Alikiba.
Eh? Alikiba kumbe aliwahi kutembea naye na Abdu wote. Sasa hao si ndugu, si kufuru hiyo ulikuwa unafanya?
Kwa najua mimi nachanganyikiwa.
Uko unajua kama Ali na Abdu ni ndugu?
Walikuja wakati tofauti, kwani mimi mama yao eh?
He?
Na wanyonyesha mapacha wale kama tajua una ni mmoja.
Lakini si jina Kiba hilo.
Huyu kaja kama Abduli, huyu kama Kahali.
Lakini ni ndugu.
Mpaka niliposoma vitambulisho vya NIDA aje akajua.
Eh?
I love them bwana, na wenyewe wananipenda hatari.
Mbona wanasema vile vile ulikuwa mtu wake Harmonize?
Ah! Rajabu. Tuweke hii clear, Rajabu ashai kunitaka kwa muda mrefu.
Kweli?
Na nakujua ulivyo Mswahili unaenda kupost Insta story nitakudhalilisha, message sifuti. Yes, lakini ni marafiki hatujawahi kuwa kwenye na hiyo story sababu najua kuipata WCB kipindi ndio iko WCB na Rajabu ni msafi mwenzangu.
Aliwahi kukutongoza.
Nimeingia na Rajabu. Rajabu kila kitu cheupe. Nikasema haya, hata nikitema kozi inaonekana huko. Nikaondoka mwenzangu, niliogopa.
Kwa nini?
Mwenzangu, kama umeenda kulala heaven, afu mtu anajua una dhambi. Yaani kila kitu cheupe, shuka jeupe kama hotelini. Vipi tena? Nikamwambia mimi niko kwenye siku zangu. Siku zako zipi? Nikamwambia siku zangu tu za kuwa bipolar, yaani leo siku zangu mimi. Kwa hiyo haikutokea kitu.
Ni Manara Hour ndani ya Manara TV, Gigi Money. Hebu tueleze. Gigi, hujawahi kushiriki ushirikina? Uchawi manake ulienda kumroga nani?
Nishawahi zamani, ni hata sikwenda kuloga, niliambiwa mimi ndo nimelogwa na mtu. Nikapelekwa huko, kanulishwa kuku, mbuzi. Sasa baadaye nikamwambia mbona baba mbuzi mkubwa unampeleka wapi? Akaniambia tunatumia kichwa tu. Mimi nawaza nyama. Kwa hiyo sidhani kama kazi ilienda.
Lakini unaamini katika ushirikina?
Hapana, sipendi. Pia nakumbuka kwa mbuzi nilomnunua na wale kuku. Kwa hicho kitu cha niambia nitafanikiwa. Haji kama ndo, yani kama ndo Mungu yupo basi yupo kweli. Kama ni bora uamini Mungu yupo, uende umkute, kwa uamini hayupo afu ukamkuta. Shughuli yake ni hizo. Mimi naamini Mungu tu yupo, kwa sababu let me tell you, sikufanikiwa kama walivyokuwa nadhani. Nilijikuta tu bafu langu limeziba vijiti vya kishiriki. Yaani bafu, unajua mabafu yetu ya kizungu. Pale vitundu tena haviingii, dawa zime. Nikamfuata shoga yangu. Nikamwambia kwani yule mganga alisema ndani itakuwa bahari au? Maana naona hamna, hiyo ni nje ya dawa, hiyo vijiti tu vile inabidi uende ukasafishe utoe. Nikamwambia Yaani kutoa riziki, kuna kazi ya kufanya bahari nyumbani, maana pameziba bafuni, nikiingia naanza kunawa miguu. Akaniambia, oh, unabidi kwanza ukiwa na mambo wewe na imani umwamini, wewe muamini babu ana baya. Nikamwambia babu mimi simuamini. Yaani babu naona anakula tu hela kwa sababu kila siku anatupigia simu, wewe nimekuota, kwa nini aniote mimi mkewe? Kwa hiyo it was like mvutano wa imani ya kishirikina na mimi namwamini sana Mungu. Na which is sasa hivi nimeamua bora tu niiombe Biblia ambayo majibu na maswali wala hainiambii, namjua mbaya wako. Nitamuomba kama kuna mbaya yote itatokea tu atashindwa kwenye jina la Yesu. Basi
Gigi Money, Gigi Money, hebu tuzungumzie kitu kimoja ambacho kidogo kinaleta utata. Tunarudi kule tulipotoka. Hapa katikati niliona mambo yako na Masha Love, lakini Masha Love ndiye aliyekuwa wa kwanza kukimbilia polisi. Unamzungumziaje Masha Love?
tunarudi kwenye mada, wakati tunaanza interview niambia Gigi, watu wengi wanasema mtata. Hiyo ndio weapon mtu anaweza kukujia, kwa sababu hata yeye Haji anajua Haji ana hasira, Haji hapendi ujinga. Kwa hiyo twende na nini, twende na ujinga. Kwa sababu lazima ata panic. Masha sijawahi kumkosea, hata mimi nilikuwa shocked kama wewe kabisa. I was very shocked. I was like, ah. And I tried to call her, hakutaka kupokea, hakutaka kunijibu. So narudi kwenye hali ya kawaida. Watu wanapenda mchezo wa maarufu, tunaupenda sana, wa kuchafuana au kutumiana kwa muda mambo yaende, lakini end of the day kama una roho ya kibinadamu, hata kama ushalifanya jambo, ukikaa hivi unaona nilikosea. Na naamini Masha alikuja kwenye tatizo langu, labda alishindwa jinsi ya kuniface kivingine kuyaongea, lakini alivyoona hii ndo nafasi, kwa sababu nikimsaidia obviously she will forgive me. Masha siwezi kuongea uongo, kakangu Haji nampenda sana sana, ila amenikosea sana, ananifanya naishi kwenye midomo ya watu kwa vitu vya uongo vingi, lakini all in all, kwa sababu mimi nimelelewa na mama nini Muislamu, ila babangu Mkristo, na simpenda kusema sana, namwachia Mwenyezi Mungu au Allah basi, kwa sababu sio mtu mbaya bado, ni maneno tu ambayo maneno yanaponza. Yaani hana ubaya kusema mtu anaweza kanidhuru, hapana, ananipenda, lakini ni mtu ambaye labda akiwa yuko sawa naye kidogo.
Uwekewe hapa Nandy, uwekewe hapa Zuchu, kwako jitoe wewe, kwako nani hapa best?
Zuchu,
Zuchu. Why Zuchu?
She just kept coming. Let's say hana miaka 5 kwenye game, ana mambo mengi kafanya. Let's talk about Nandy. Nandy tayari ni boss, ana msanii wake. Tukiongelea kwenye uwezo wa kuimba, wana uwezo tofauti sana. Mungu ananisikia na wenyewe wakiona, na sija pick side, ila umeniambia nichague mmoja, right? Why Zuchu? Zuchu she's good, she have a test. Alafu kwenye in short time she did a lot bwana. Acheni tu mnyonge mnyongeni haki yake apewe. She did a lot, a lot, like when I say a lot, a lot. Kwa sababu labda useme, kwa sababu nyuma kuna Diamond. Haya, wewe nyuma yako kuna Mungu, fanya. Umeelewa? So it's a lot of things. Katoa nyimbo nzuri, yani back to back, back to back, which is inawezekana labda kwa nini sijamweka Nandy huo muda, Nandy alikuwa mjamzito, ana mambo mengine, which is kwa Zuchu ndo aliweza kuteka industry. Hata sasa hivi ukisema unaweza haraka haraka kujia kwi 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 kuliko Nandy. Nandy hajatoa nyimbo muda mrefu, hata kumpa hii credit sasa hivi itakuwa mnafiki na si uwezi unafiki.
Uko katika sanaa muda mrefu na kuuliza swali ambalo pia utakuwa unalifahamu. Wewe kumpenda kimapenzi, si umetuambia hapa Diamond na
Nani namba mapenzi ili ya Diamond, yani jahali unanichanganya hapa.
Ali, si ulitembea naye tu kumpenda, yani kutembea naye.
Tulikuwa tumeshikana mikono barabarani tukavuka baba.
Ukiacha hayo mahusiano, unaamini hawa ndio wasanii wakubwa wanaoweza kushindanishwa? Na je, ukipeleka pale risasi yako kwa maana ya kuchagua nani best
Besti wa pesa, besti wa kuimba, yani
mwanamuziki artist?
Ally can sing but Diamond can trend. He can do both. Ally can do sing, yeah. Tukiongelea muziki, mimi siku fall in love na yeye, I never know him. I fall in love with the voice, with the lyrics, with the kind of Swida music, mtu ambaye kama anaimba, kwa sababu tumekuwa kwenye mazingira ya movie za Kihindi sana. Kwa muziki wale ukianza tu toto kachacha chacha, unaona ehe, kuna kitu. Lakini back to the hii choosing side, back to the Diamond side. Diamond ni mwanamuziki afu mtunzi afu mwandishi. Apart of kwamba atakupa nyimbo ina mashairi mazuri tu, ina ujumbe, ndo not ujumbe tu, atakupa na movie, short movie, you understand what he means, atakugusa. Yani like unawezekana ukaisikia tu nyimbo yatapita, yamepita, lakini when you watch yatapita video, you might cry, you might end up in tears, you might end up in feeling like da, kumbe bado maisha yanataka moyo, kuna hivi, inakukumbusha the other side of humanity. So speak of Ali na Diamond, I will shoot Diamond, you are the best bro.
Hebu tumalizie malizie maswali kidogo ya utata utata hivi. Unaweza ukakaa na karatasi na kalamu ukiorodhesha wanaume uliotembea nao 100, 200, 300 toka umepata akili,
Idadi muhimu, ila mi idadi nishapoteza. Aje samahani sana kakaangu, shika adabu yangu.
lakini wanafika 300 hivi kwa hesabu za haraka haraka, sababu una umri eh?
300 hapana.
Kama 500.
Naweza kurecall, naweza kuadmit nishawahi kudanga, lakini sio ndani ya muda mrefu. Kwa hata hao connectors niliopewa na wakumbuka hawakuwa wengi, japo wana vyeo vikubwa.
Kumbuka.
Hawafiki hata 10 aje. Let me give you something about me.
Kumbuka.
Mimi I'm not a, mimi sio mtu ambaye mambo ya ngono au kupenda kutumiwa, kwa sababu I believe mimi si mtu halali na mimi, analala na jina langu. Yaani I can say tangu nimekuwa maarufu, hata msanii ambaye amelala na mimi aje hapa, ningemtaja kaudiana na mke wake juzi, aje hapa, which is I can't.
Ngoja, msanii mkubwa aliorudiana na mkewe ni Rayvanny.
Wewe aje, wewe aje, wewe aje, wewe mdomo utumie kula.
Kwa hiyo ushakula na yule. Ah, si nimesema mwenyewe.
Kaka, nimesema nini? Hey, wewe mdomo utumie kula.
Lakini hebu niambie, wewe sasa itakuwa umemwacha nani?
Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, hallelujah. Sikiza nikwambie, mimi sio ndugu yao. And one thing about life people have to understand, sio kila mtu alikuwa ni mapenzi, enjoyment.
Lakini uzuri pale wote ni Wanyakyusa, kwa hiyo
Kuna enjoyment aje.
kuna ukabila mmeingiza hapo.
Tuko tatetea mji labda. Hivi kwa nimesema ni hapa naje kutokea kwanza. Aka mimi wapi na wapi? Mtu uko na mfuleva wake, kwa ni kakaangu.
Lakini hii sasa imekuwa ni kawaida wasanii kutembea wenyewe kwa wenyewe.
Mimi natembea mwenyewe mwenyewe na nani?
Si kama hivyo ushakula watu wengi umewataja hapa.
Na sijakula, wamenila wao jamani.
Ala.
Wao ndio walikuwa wananinyanyasa mimi kisaikolojia. Mimi nilikuwa sio maarufu, nilikuwa sijui kama msanii akikwambia anakupenda ni anapenda anachokifanya muda ule, sio kwamba anakupenda forever.
Aha.
Umeelewa? Nilikuwa naamini, mimi nilikuwa naaminia kwamba nataka niwe msichana mkubwa, niwe na mvulana anayeimba au bongo movie, tukitoka tupige picha. Yaani ni maisha ambayo hata uliona kuna nilikuwa najaribu kuwatengeneza kwa wanaume wangu niliowahi kuwa nao, nataka naye aonekane kama mtu fulani, avae na yeye suti kama fulani, which is kama Mungu hajamweka nafasi fulani mtu hawezi kuwa. Kwa hiyo mimi nafasi yangu sikuwa naijua, nilikuwa najipapatisha kwa watu maarufu kweli, which is nimekuja kuona like I'm someone. Sasa hivi napapatikiwa mimi, watoto wananizomea, kuna muda unakuta vijana wazuri wanakuangalia kwa kama mnanizomea. Kumbe ndo yani unakuta like things are there, it's just matter of time. Kwa hiyo tunawahi vitu vizuri, tunawahi vitu vingi kwa kuamini ndo muda wetu, ila muda sahihi ya Mungu aje.
Wanawake wengi wa kisasa wana ving'asti.
Aje wewe unataka interview ishe vibaya.
Una king'asti?
Mbona wasema wakaka watu? Ah, kaso ving'atu wale ni wanaume hawana tu kazi.
Unaye? Eh?
Jamani, hawana kazi.
Wanaume ambao wanapaka poda pamoja na nyinyi.
Mpaka manyoya anashindwa kuelewa hiyo mada.
Eh? Hebu unaye? Huna mpaka poda yoyote na paka naye makeup kidogo?
Sina mwanaume anayepaka poda. Kwanza siwapendi. Yaani niseme tu kweli. Mimi ni bora mwanamke, I mean mwanaume aseme mwanamke ni ashakumsi matusi ni malaya. Kwa sababu kaniomba hela au kaonyesha kupenda uwezo wangu. Maana nakuuliza unafanya nini for life? Unamiliki nini? Ah, I love you too. Unafanya nini? I'm just looking myself, I'm artist, yeah, you know. Where? You know which way? Which side? Kwa hiyo naomba uniambie. I'm an entrepreneur. I'm working, I have my estate. Hapo kidogo nakuja na yes baby, ndio. Sawa. Unakuwa mwanamke. Hata unaongea na mtu kabisa unajua hii ni minyoo utapia mlo funza.
Afu nakwambia kabisa, "I love you when you pop on my Instagram, I'm going crazy." Unaambia kaka, sikiza nikwambie. Unajua hapa kunywa pombe. Afu mimi si juice. Unaburusha steam kinoma. Yaani unavyoviongea vi make sense. Mwanaume siku hizi ananitongoza mimi. Una sana. Kuna chocolate wamefanya wazungu za bei. Yaani zile mwanamke akiletewa zile chocolate za gold, unasema hapa bwana yupo. Unaleta Dairy Milk mimi? Mimi Maira. Yaani huwezi kutongozeka sasa hivi. Maisha yapofikia tunatongozana kwa action. Hii unakuta tu box unafungua unakutana na who did it? Unaambiwa Salvatore au Ernest. Oh my God, Ernest. Sorry, you receive it. I love you babe. Hivyo mapenzi yashatoka kwenye hajitumia watu kama tumeshachoka kusikia I love you, I love you, I love you, I love you. I love you ni msalamu.
Ha?
Soka. Mimi aje wewe bado nataka tu isheje. Yaani mimi kingasti sina, napenda hela hatari. Yaani mwanaume hata kama hana hela kunipa mimi ya kutu ya kunu, yaani ile asubuhi tushamalizana ile, una hela bajaji kwenda nyumbani, maana kuna watu hawana hata ndala. Asubuhi anaweza kuuliza una viatu vya kiume, unaambia vile kwani labda zilikubana jana. Unanielewa? Wewe vitu ni vingi. Sasa kwani mibano hii niache kubana na hivi kwa ajili ya Nigeria nikambananie nani? Wakaka zetu wake Makonde wanalisha samaki wakavu, nishakula tangu mdogo.
Hii wapi?
Hii hapa jina huko ndugu yangu.
Kiasi gani?
Actually gauni ina cost kama 600,000. Na haijaisha, huwezi amini aje. Nimebidi ni rush kwa ajili yako, ila kwenye picha utaiona ikiwa yote.
Hebu simama watazamaji waione.
Eh? Haya. Waione gauni jamani, jamani, gauni, gauni, gauni. Gauni iko hapa.
Hii hata mimi nakubali. Lakini wewe sio mtu wa uongo. Wengine angesema hii milioni 44.
44 ipi? Ipi? Nikiwa milioni 44 unajua nitakachofanya aje? Na kuchukua wewe na mke wako na kupiga kwanza nini? Niko Maldives. Alafu naambia jitangulie nakuja. Alafu naambia
Kwa hiyo wale wanaosema nywele zao milioni
kaaji hawana hela, na naongea from my heart, hawana hela. Mwenye nayo aposti milioni 2 sasa hivi. Tunaweka sifuri nyingi, na nahisi mchezo nilianzisha mimi. Sifuri nyingi, maisha yao magumu. Mtu anakwambia anaandika huku, yaani mtu anaandika huku my hair 2 million, huku anafanya hivi mlenda, anaukata hivi. Yaani mlenda unamzomea. So unakuwa like maisha yako yenyewe magumu, ugali na mlenda ndio vyakula vyetu.
kweli
Ukimdanganya msichana kama mimi nilivyovaa sijui milioni 2, ana wish. Atavowish atafanya vitu nje ya uwezo wake ili naye kama GIGY Money, which is kumbe 500,000 ni hela kuiweka tu ndani ya mwezi mmoja kwa mfanyabiashara, akavaa kama hivi akaenda kwenye shughuli yake.
hii sawa. Zari ndio maana anasema zamani ulikuwa umeelewa hapa.
Nime level up. Kwa hiyo useme hivyo.
Leo ningependa tumalizie kipindi kwa staili hii. GIGY Money, naomba kidogo imba nyimbo yako ino trend sasa hivi na ubugi kidogo, alafu baadaye tutawaaga watazamaji wa Manara TV.
Okay.
Gigi
Unanishikia beki au nishike Manara TV?
nakushikia
Okay. Sasa leo jamani nawaimbia nyimbo inaitwa GIGY Money na hii ni Manara TV. Nyimbo yangu mpya inaitwa Ogopa. Okay. Niimbe kwa mbwembwe, niimbe kama kaswida.
vyovyote utakavyoona wewe kwako sawa.
Azee, natoka tipsi wavuvi hakuna mfano. Nyinyi wakaka wamependeza, wamepoa, hakuna kipimo. Alafu sasa kichwa kinawaka na wazamizaga muano. Unajua shida ni nini? Tatizo mama yenu, naogopa michubuano, chubuano, chubuano, ogopa michubuano. Hicho kionjo, waende YouTube wakaangalie nyimbo aje.
Haya, ni GIGY Money ama Gift anamalizia hivyo kuaga. Thanks a lot mtazamaji wangu, asante sana mdogo wangu, nimefurahi sana exclusive ya maana umenipa.
Nashukuru sana kaka. Mimi pia.
Mungu akubariki sana.
Heshima kwako. Nakuheshimu sana.
Asante sana, nimefurahi na nimejua heshima. Mimi naishi mbali, kuja kunifikia huku na unapotoka.
Huko anakaa matajiri tu. Huko.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Haya shida.
Thanks a lot.